Alichokifanya Harmonize. Lazima uipe thamani kazi ambayo unaifanya. Kinachofanyika hapa ni kuipa thamani kazi ya mtu anachokifanya.
Fresh. Tupo kaka. Endelea naye.
Ni mshikaji wangu kama washikaji zangu wengine wanamuziki, yupo na maisha yake, mimi nafanya vitu vyangu, lakini najua tu yupo kwa sababu mtandao unamuona yupo, ana shine, anapendeza. Kwa hiyo unaweza usimsikie kwenye muziki, lakini kuna vitu vingine anafanya vya kijamii, labda kazi zake, anaingiza kipato na yuko poa. Kuna wengine unafanya lakini hujitokezi. Kwa hiyo kwa mimi ni kitu cha kawaida. Wafanye kazi. Inatakiwa wafanye kazi zisikike. Ukifanya kazi ikisikika ndo unakuwa wewe.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Chege Chigunda.
Yeah baba.
Poa bro.
Shwari kabisa.
Tutakuwa na usiku wa Konde Boy album. Unaizungumzaje kwanza kitu ambacho anakifanya Harmonize? Tukiachana kwanza na album, maana unaona jinsi hapa ambavyo amepump na nini, kitu anachokifanya unamwambiaje?
Anafanya kitu kizuri sana. Analeta changamoto, ana inspire watu, ana inspire upcoming, Kwa sababu anajituma katika hali ya juu sana. Yeah.
Tumeona hivi karibuni wasanii wengi wamekuwa na comeback ya kuleta tena album sokoni, lakini kama zimekuwa pia hazifanyi vizuri sana. Unahisi ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanywa kwenye kurelease album kwa sasa ili zifanye poa zaidi ya ambavyo zinafanya?
Ni kama anachokifanya au alichokifanya Harmonize. Lazima uipe thamani kazi ambayo unaifanya. Kinachofanyika hapa ni kuipa thamani kazi ya mtu anachokifanya. Kwa hiyo wanaotazama, ambao wapo, ambao tupo, tunaona thamani ya kitu mtu anatakiwa kukifanya. Yeah.
Plani za Chigunda.
Fresh. Tupo kaka. Endelea naye.
Tuendelee. Chigunda, hii ni 2020. Plani za Chigunda yeye kama yeye pia kwenye mziki wake zipoje?
2020 sijatoa kazi yoyote mimi kama mimi, lakini nipo tayari kutoa sasa anytime na naweka mzigo sokoni.
Mzigo utakuja.
Yeah.
Karibuni tuliona kulikuwa na comeback ya TMK wanaume. Watu wengi walitarajia kumuona Chigunda pia akiwemo. Ni kwa nini Chege Chigunda hatujamuona kwenye comeback ya TMK?
Nafikiri nipo, ila kuna ngoma ambazo hujanisikia, lakini kuna ngoma ya Stiko featuring Chege KR Nzozo imetoka, inaitwa Sambovu. Ni TMK. I'm TMK forever. TMK ipo damuni yani. Kwa hiyo
Kitu pia nimekuwa nakutana nacho na comment za watu wengi walikuwa wanamuulizia Malaika. Malaika nadhani ulifanya naye project ya Uswazi Take Away. Hivi Malaika ni mshikaji wako na yuko wapi? Maana mafans wanaulizia sana.
ni mshikaji wangu kama washikaji zangu wengine wanamuziki, yupo na maisha yake, mimi nafanya vitu vyangu, lakini najua tu yupo kwa sababu mtandao unamuona yupo, ana shine, anapendeza. Kwa hiyo unaweza usimsikie kwenye muziki, lakini kuna vitu vingine anafanya vya kijamii, labda kazi zake, anaingiza kipato na yuko poa. Yeah.
Plani za Chigunda kwenye mziki wake pengine ni kubwa sana. Lakini je, plani za kuinua vijana wengi kutoka kitaa chako TMK, tunajua siku hizi kumekuwa hakuna vijana wengi ambao wana present vitaa kama nyinyi ambavyo tumewafahamu. Unahisi ni kwa nini pia, lakini plani zipoje kwenye kuwainua hawa vijana?
Mimi nafanya sana, nimewahi kufanya, ndo kama hao kina Malaika walosema. Kuna wengine unafanya lakini hujitokezi. Kwa hiyo kwa mimi ni kitu cha kawaida. Mtu akiona sijafanya lakini mimi nimefanya, mimi nakuwa niko happy. Yeah.
Sasa tusikii, lakini wale vijana wakijivunia ni kwamba mi TMK au wachanga wachanga, unahisi ni kwa nini?
Wafanye kazi. Inatakiwa wafanye kazi zisikike. Ukifanya kazi ikisikika ndo unakuwa wewe. Yeah.
Kutakia usiku mwema wa Harmonize.
Hamna noma.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.